Habari ya mama, umeamkaje?
Nzuri. Eh.
Mtoto analia, nini imefanya?
Ah, si hata nini. Yaani hao watoto wataki kusaidiwa. Yaani nawaambia waangalie hali ya maisha yenye tuko na. Mtu akipewa hata shilingi 1 aone mama anakaa aje. Yaani mwingine amemshika tu akili anamwambia tufanye hivi tufanye hivi. Mwambie hata mimi mwenyewe sina viatu. Twendeni tu tununue chakula yenye tutakula kuliko tununue viatu. Tutanunua viatu baadaye. Nitakuwa nimekosa baba.
Hapana.
Eh. Kosi mimi nakumbuka nikiwa niko hivi, nilikuwa najua kusaidia mzazi. Sisi ona mama yangu anaumia na mimi niko na pesa.
Naam.
Unaona?
Na hivi saizi mlikuwa mnaenda nyumbani ama wapi?
Tulikuwa tunataka tupande gari tuende Kabaras.
Na mlikuja naye huku?
Tulikuja nao kwa mabrothers wangu hapo huku. Nawaambia sasa watu mnanisumbulianga nini?
Na baba yake ako wapi labda?
Hawa baba hapo.
Oh, pole.
Baba hayuko.
Na sasa vile, hebu muite kidogo.
We Rosi. Rosi.
Toto, njoo kidogo, kuja kidogo. Alikuwa anataka viatu.
Eh. Kwa sisi amevaa za mwingine.
Amevaa ya mwingine.
Eh.
Ni aje Toto? Hebu nisalimie kidogo.
Oh, pole baba. Wewe unalia.
Toto, unalia nini?
Nilimwambia viatu tutanunua baadaye.
Eh? Eh, ulikuwa umekosa pesa ya kununua.
Yaani pesa yenye tuko nayo, nikamwambia hatuna fare. Na tukitumia pesa hii tununue chakula kidogo, tubakishe fare yenye tutaenda nayo. Kwa mahali sijapata kibarua yenye nitauza nifanye saa hii.
Toto, nyamaza. Wanauza wapi viatu?
Eh?
Viatu wanauza wapi?
Sokoni huku.
Tunaweza enda.
Eh?
Tunaweza enda. Kuja, wacha kulia. Hebu panguza, panguza machozi alafu tuende. Pole. Kuja tuende. Okay. Nitakutafuta nije mpaka nyumbani tupige story zaidi.
Asante.
Asante. Thank you so much.
Tumekaribisha.
Asante. Toto, ka pocket money kadogo. Eh?
Asante, Mungu akubariki akakuongezea maradufu.
Thank you.
Asante.
Thank you so much.
Huyu mtoto wangu amefanya class 8.
Naam.
Yeah.
Amefanya class 8, eh?
Yeah.
Huyu mdogo?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wacha tungoje tuone vile itakuwa.
Yeah.
Na tamani tu apate mzuri, alafu mimi nipo, namba yangu nitakupigia upate.
Yeah. Sawa.
Tutazidi kuongea.
Sawa.
Thank you. Hebu jina ulisema?
Bethuel.
Bethuel. Thank you so much mama. Jina?
Rose.
Rose. Eh? Nyinyi fanyeni sasa budget alafu msafiri salama.
Mungu akakubariki.
Thank you.
Mahali utakaa nakuombea mibaraka.
Naam. Thank you.
Mibaraka tu. Mungu akakuzidishie.
Naam.
Maana hii kutoa, usikai toa kitu ukajidai.
Naam. Naam.
Hii ni ushuhuda kwa si venye ulikuwa ukifanya hata utatendewa.
Naam.
Kutoa ni moyo.
Naam.
Na ni moyo wa Mungu amekugusa. Mungu akakubariki pamoja na familia yako na uzao wenu wote.
Naam.
Mungu wa amani akawe nanyi.
Amen.
Asante.
Thank you.
Yeah.
Nimeenda.
Asante.
Sijui tuende hivyo ama nyinyi mko na safari ingine?
Ah, ni kuenda tu tunaenda.
Thank you so much.
Yeah.
Tukutane kwa simu alafu tupange safari siku nyingine.
Asante.
Sawa Bethuel.
Unajua ilikuwa Ni kwa haraka sisi kurudi, nyinyi kukuja nyumbani.
Mhm.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Ah, nilikuwa natoka kutafuta brother yangu. Yeah. Sasa kwa hiyo harakati nikampata, nikawachana, nikamwambia mimi narudi kwangu na nimehamia mahali fulani fulani fulani, in case mkinitafuta mtanipata mahali fulani.
Okay.
Yeah.
Oh, tangu uje hapa mjawahi ongea na yeye?
Eh, niliwachana watoto wetu kitambo. 2013. Unasikia? Mpaka hata walikuwa wananiangalia, hata nilikuwa nimempotea, akaniangalia hivi, mimi nikamwangalia, akaniambia mama nitoe dadangu kofia ndio unikumbuke. Nikakaa nikasema, akaniambia umebadilika, sio vile tulikuacha ulivyo. Sasa kama mtu wa mwili.
Very strong. Mpaka hata wengine kaniambia angalia movie vile imekumaliza. Nikaambia mradi ulikuwa mzima.
Mm.
Yaani changamoto ziko.
Changamoto ziko.
Na kitu nimekuja kugundua, unapotenda mema, pengine ninaomba Mungu saidia ndugu yangu ama my neighbor. Unajua hiyo kitu Mungu hatakuacha. Nikiishi Burnt Forest 207 nilikuwa nimepata mtoto na nilikuwa 207 nilikuwa nimeoleka mara ya kwanza. Hiyo clashes. Huyu mtoto alikuwa na kuna watu wanne walitaka kuuliwa hapa. Karibu kwa kanisa, hata hii picha sijawahi sahau. Nikashika tu Biblia yangu hapa. Hata mwenye nilimpa ni marehemu saa hii.
Toto, Toto, hebu kidogo, just a minute, eh. Tuongee na mama alafu mtakuja, nitawaita. Sawa?
Nikaweka hapa kwa kifua changu. Nikaambia Mungu, saidia watu wa, na nikawaambia msiwaue. Na kweli hawakuuliwa, waliwachiliwa. Wakaenda tu zao.
Hapo mahali ulikuwa unaishi hapo mwanzo?
Orari.
Orari.
Forest. Forest huko.
Iko kaunti gani?
Once nini? Upande wa hii Eldoret huko.
Oh, Uasin Gishu.
Yeah, yeah.
Uasin Gishu.
Yeah.
Na hebu niambie, kitambo uje uishi hapa, mahali mzee anafanya kazi, nini ilifanyika pale kwa boma?
Kwa boma, hiyo shamba. Sasa, unajua ni watoto wa mama mkubwa, boss. Hiyo shamba, mzee alikuwa anasema, nimuuze half acre. Akasema hii shamba tutafuta mtu akodeshe. Alafu, naona ukuje huko hata utafute kibarua ufanye. Kwa hiyo harakati, nikamwambia, kumbe unapokuwa na kitu kutoa ni ngumu. Yaani unasikia huyu anaongea hivi, huyu hivi. Mpaka mwenyewe nikamwambia wewe mwenyewe kuja. Hata yeye ndiye amemaliza wiki tangu akuje huku. Kwa si hata pesa zenyewe zenye alikodesha hazisaidii. Siwezi hata zilipa Kenya tulikuwa haikusaidia chochote. Chochote. Si unaona unakaa hapo, unakaa hapo, kuna madeni. Takana ulipe. Hata deni ingine nilikuwa napigiwa simu hapo. Nikamwambia sijatoroka. Sijatoroka. 'Cause wale wajui hali ambayo iliyonifanya nikakimbilia wapi. Nilikuwa nataka tu usalama. 'Cause nikikaa nisettle, nikipata 10 nitalipa deni za wenyewe. Juu hatujahama huko. Kuja tu kutafuta. Na nikawaambia kama ni kuuza shamba, tunaita hata watoto kujeni tunauza ni. Lakini kumbe kuna watu uchochezi. Ilinifanya hiyo wiki nilikuwa nalalia tu nje na watoto wangu mpaka tufikie hapa.
Unalala nje kwa nini na boma yako ulikuwa nayo nyumbani?
Singeweza. Rika hii, ndio wakikwambia watakufanyia jambo na sio wameanza kuinsist saa hii. Ni kitu imechukua kwa nimemaliza 12 years. Si kitu ya saa hii. Si unaona? Ingali wana, na utakaa hivyo. Na unajua ukisikia spirit imekwambia toka, toka. Si uliona kina Lutu wakiambia Lutu atoke? Sasa ndio hiyo spirit vile ilikuja tu nikakaa hivi nikaangalia, nikaambia watoto wangu, kama ni shida, tutoke tu. Tukawa tu tuna next tunalala kwa sister ya huyu. Ndio tufike hapa.
So, watoto wa hao mama, umesema wewe ulikuwa bibi wa pili?
Mimi namba 4.
Wa nne.
Yeah.
So, hao watoto ni wa bibi mgani ambayo walikuwa wanataka kufanya mabaya?
Wa namba 3 na namba 2.
Ni watu wakubwa?
Ni mtu born 87 na 95.
Walikuwa wanataka kufanya nini mama?
Yaani, hiyo siku hata mwingine alikuwa anazunguka tu na kifyekeo. Slasher. Sasa, akasema akaambia watoto wangu wawili hao, wewe, wewe, wewe na mama yenu.
Nimejitawala kwa hii boma yetu sana. Mama yenyewe anaweza akauza shamba. Sijauza. Unaona hiyo kitu? Imekuwa kila mtu anajua. Hata hapa si hatukuficha. Tukakuja. Sasa hiyo siku nikasema, siwezi lala. Kwa sababu unajua mahali kama barabara hapo, huwezi jua usiku nini na unajua miwa, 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 miwa. So unaona imekusara Imekusara.
round, yeah.
Usiku kulala tujue nini kitahappen. Kwa sababu ile roho ilikuwa haina amani, ikanifanya nilalange tu nikitembea. Mpaka tukafika. Ndio mzee akasema, "Hawa watoto si wazuri." Si unamuona hata yeye mwenyewe venye anakaa. Ni kama mtu wa ku, si unamuona? Mpaka yaani namfanyianga huruma. Yaani huruma yenye inakuanga. Kwa sababu mimi kama ni kwenda, ningekuwa nimeenda. Lakini kitu ingine inateremkanga tu hivi. Namfanyia huruma. Kwa sababu mwenyewe ukimwona, ukimwacha, mtu mwenye, unaonanga mtu amekuja amekaa hivi, unafikiria amekaa na alishaenda kita. Kwa sababu hata yeye akikaa tu mahali amekaa, mpaka umuulize kitu ndio afanye hivi. Yaani walimsumbua sana. Walimsumbua sana. Sasa cause mimi hata sister zake alisema huyu ndio afadhali Mungu wako ama. Nikasema wewe ukimjua Mungu, upende usipende, utapitia kila cha, na Mungu naye atakutumia malaika. Kwa sababu unaona Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Wakati King Nebuchadnezzar alisema hawa watu hawataki kufanya vile nataka, mwatupe kwa, si nani, Shadrach, Meshach, Walitupwa kwa moto.
Naam.
Daniel kwa simba, lakini Mungu alimprotect. Hata wakina Shadrach Mungu aliwaprotect.
Naam.
Sasa ndio hivyo. Ndio hii kitabu cha Daniel, Esther, Joseph ndio vimekuwa zangu. Kwa sababu nilikuwa nafunza watoto. Joseph walimuuza kwa Wamisri. No, Joseph ndiye alikuja akawaokoa mandugu za. Joseph alianzia chini, akakuja katikati. Mungu akamweka wapi?
Juu.
Na hakukata, hata tena kuwaonea vibaya. Aliwaombea tu, na wakati walikuwa na shida, yeye ndiye aliwalisha. Aya, Esther alikuwa orphan. Na akapewa, akawa malkia. Aya, Daniel. Tena Mungu naye akapandisha Daniel. Hii vitabu ndio imekuwa ikinishika sana. Nikikumbuka Daniel alipitia machungu. Kina Shadrach, machungu. Esther, wakati alisikia watu wake wanaenda kuuawa, alisimama na watu wao, akaomba.
Naam.
Na Mungu akampa kibali. Na ndio iko hivyo.
Naam.
Yeah.
Sasa uko na mpango gani? Uliniambia jana huyu mtoto kijana mkubwa, baba yuko karibu.
Hata siwezi jua mahali alienda. Na siwezi kukuambia. Cause hata nikikwambia, sijui. Hata cause aliniwacha kama watoto wawili. Huyu mdogo alikuwa na 8 months, msichana huyu. Huyu alikuwa na 2 years and a half. Sio kitambo sana.
Naam.
Niliwachana na yeye 2010. Mwezi wa 8. Siwahi sahau, nilikuwa mwisho wa maneno up to now. Hajaijua mtoto alisoma, wanavaa aje, wanakula. No, nimeng'ang'ana tu na watoto wangu. Wasichana tu nimetembeanga nao. Kama huyu bado ako ECD. Nilikuwa naendanga napasua kuni. Nabeba shuka yangu hapa, nabeba na ndoo ya sabuni. Nabeba tu nikienda nikipasua kuni na mala hiyo na nini, sima za maji naweka chini, napata hiyo ndio school fees ya huyu mtoto.
Naam.
Hivyo nimeendelea. Haya, msichana huyu nimekuwa tu na yeye, tena nikapata kuna mwenye tulikuwa tunashiriki na yeye, sister, akanilipia nini, class 8. Hiyo fee ya class 8. Kuna sister alijitolea akanilipia. Hii mwaka tu. Kaambia Mungu ni asante. Haya, huyu kijana tena naye kufika second term, nini ikakosa. Tukakaa na yeye tu.
So yeye hajamaliza form 1.
Third term hakusoma.
Third term hakusoma. Mpango ilikuwa gani? Kijana mdogo bado.
Sana. Na ni mwakili. Mwakili sana.
Tulikuwa tunasema cha mwaka kesho tuone venye Mungu anatupeleka. Kasi huyu mzee alikuwa anasema shule zitakuwa hapo karibu.
Karibu.
Ndio aliniita akakuja nifanyie kibarua. Nang'ang'ana nalipako kwa fee. Kwa anajua mimi si mtu wa kukaa. Najua nipate ile kidogo natumika nayo. Sipendi ati mtu wa nipe, nipe. Kama ni kunipea nipe, singekuwa hadi saa hii.
Naam.
Yeah.
Naweza ongea na kijana kidogo? Tony, unaweza mwita huyo kijana?
Bethwel.
Yeah, Bethwel.
Bethwel.
Yeah. Bethwel, eh? Wewe ndo jina sijasahau. Hivyo ndo ulisema jana, si ndio?
Yeah.
Unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma Namasoli.
Wapi?
Namasoli.
Namasoli. It's a secondary. Boarding?
Day.
Day school.
Yeah.
Na masomo ilikuwaje?
Ilikuwa tu mzuri.
Nini ilifanyika sasa uko tu nyumbani na mama?
Pesa.
Pesa.
Yeah.
Okay. Unatamani kurudi labda?
Yeah.
The whole form 3 hukufanya?
Sikufanya.
So wakifungua shule utarudia form 1 ama utaendelea form 2?
Okay. Juu kwa hiyo shule sasa vile nilivyo, nikasema nitafute shule ingine.
Naam.
Huko hivyo nafasi walishanitoa kwa system kamili pia.
Oh, walishakutoa kwa system?
Yeah.
Hii ulijuaje? Nani alikwambia?
Huko hivyo. Nilikuwako huko hivyo kwa shule. Sasa ripoti zote nikapata.
Pale nyumbani mama anasema mlikuwa mnalala nje.
Huko hivyo? Huko hivyo kuna nyumba na unajua tena hiyo shamba sisi. Si tuko, yaani si tuko huko kwa hiyo sababu. Juu huko hivyo si tukikaa si tunatishiwa na dada yangu. Plus mama. Sasa sisi hapa tu ndo nilikuwa naambia mama atafute tu hata nyumba kwa kwingine, si tukae huko hivyo.
Walikuwa wanataka kuwafanyia mabaya hao mandugu zako wakubwa?
Walisema kwanza.
Kwanza hao ndio walikuwa hiyo siku wakiongea, mimi nilikuwa nimeondoka. Nilikuwa nimeenda.
Ulikuwa unasemaje?
Si hiyo siku mama alitoka asubuhi kwenda kutafuta chakula. Haya. Wakakuja mandugu zetu wakubwa wawili. Mwingine na panga. Akakuja sasa anataka kunigonga na panga, mimi naye nikatoroka.
Naam.
Kutoroka, kumbe nikufanya vizuri, alikuwa anataka kunigonga.
Naam.
Nikaenda nikajificha, wakaongea, wakaongea. Usiku watakuja kutuchomea kwa nyumba.
Usiku walikuja?
Ati watakuja kutuchomea kwa nyumba. Wanaongea na watu wabaya wabaya, sijui watawatuma nyumbani. Lakini sisi tukatoka, tukalala nje. Tukiwa tukilala nje, tukilala nje, tukirudi, maneno, tukirudi. Sasa ndo tukaambia mama, acha si tutoke tu hapa. Tutafute tu nyumba hata si tuishi tu huko hivyo.
Naam. Na hivi mlikuwa wangapi? Wewe na yule msichana?
Tulikuwa mimi na huyu msichana peke yetu.
Mungu tu.
Hao wawili tu.
Ndugu mwingine wetu mwenye ako ndani.
Okay. Sawa sawa. Sisi wacha turudi. Hii inafika jioni. Na kitambo tutembee mpaka pale ni muda. Alafu nani, tutembee naye kidogo alafu arudi tu saa hizi. Ndio, tutakuwa tukiongea kwa simu, niko na namba yako. Si ndio, Bethel? Wewe bado tunaenda na wewe. Mama, wacha tusonge sisi. Haya. Naenda shikilie mfuko. Okay.
Yeah.
Itakuwa sawa?
Yeah. Asante.
Thank you. Ongeza hii.
Thanks.
Are you okay?
I'm okay.
Sure?
Yes, I'm okay.
Thank you. We fika nyumbani alafu namba yangu ya simu uko nayo.
Yeah.
Kwanza ni wewe tulikuwa tunaongea na wewe, si ndio?
Yeah.
Yeah, you have my number. Tutakuwa tukiongea, okay?
Yeah.
Thank you. Fika nyumbani, okay?
Sawa.
Haya.
Ende salama.
Nawe pia, thank you.